Video nikiona popote mmepost.
Si post.
Yaani nikiona popote mmepost.
Si post. Si post.
Kwa anakuambia mwanangu Zompa.
Si post mwanangu. Bebea mimi si post.
Watu wana wabaya kinoma.
Mimi si post. Oyo.
Wewe sasa mwanangu mzigo tayari, mzigo tumefika.
Yeyere.
Wewe tajiri.
Tuletee, tuletee mwali, tuletee mwali, tuletee mwali.
Mzigo uko sehemu salama.
Tuletee mwali.
Kidogo panda kidogo, nyuma mguu kidogo. Eh, ewa.
Ila huyu mwali wa leo. Mwali wa leo.
Leo shughuli ipo.
Wa jamani, leo shughuli ipo kama mnavyomuona mwali.
Da.
Ona ruhusiwa
Tulia kwanza, tulia kwanza.
Ah, tulia eh.
Tulia kwanza.
Bora vizuka mwanangu, Bea unarudisha Bea.
Tajiri inabidi akae hapa, aje ndani.
Eh. Oya hapo kwenye juu kashapigiwa bonge moja la chata, ni B Electronic.
Eh. Rudi mwanangu, angalia kabisa.
Bonge moja la chata kapigiwa. Tumkalishe nini?
Asikae tu, asimame, asimame.
Asikae. Sasa ngoja asimame kwa hapa mwanangu.
Kisha mbele.
Wa Bea sisi wanao, simama kwa hapa.
Eh, kisha kwa mbele sasa.
Kama mkubwa njoo tupige story kwanza mwanangu. Kama mkubwa inakuwaje kwanza?
Yes.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Eh bwana, huyu ndo mwamba ambaye ndo ameandaa mazingira yote hapa ndani nini kumsetia bwana Bea kila kitu, ni majukumu ndo alikabidhiwa yeye, na hisi wewe ndo ulitafuta eneo nini kila kitu.
Aha.
Ndio.
Kila kitu umeweka wewe.
Kila kitu kiko fresh mpaka
Ila mwanangu upande wa mapambo mbona kama umeweka kiuni au kwa sababu mshikaji msela.
sasa si msela tu, kwa hiyo hahitaji vitu vingi. Hapa ni kazi tu.
Ila maelekezo yote ushapewa.
Fresh, TRA kila kitu nishamaliza.
Sasa wewe ndo umechelewa. Sasa tuonyeshe ushahidi kwanza wa huko kwanza.
TRA.
Si mtu akaanza jambo afu ile jambo.
Ila tuangalie kabisa mazingira yetu.
Ya tuangalie jambo kwanza.
TRA hapa kila kitu fresh.
Ah, chuma hiyo hapo.
E bwana eh.
Chuma hiyo hapo.
Bwana huu mzigo hapa mama anaanza moja kwa moja.
Yaani yeye anaanza hapa ni kazi.
Huo imeisha.
Da, mwanangu Bea una bahati sana. Bea ushatoboa eh.
Ah, si mbona sielewi hizo mbona
Atulia kwanza Bea, Bea atulia kwanza Bea.
Tulia kwanza, tuli kwanza.
Eh, Bea ana mizuka jamani, Bea ana mizuka.
Tuli kwanza.
Eh, ana mizuka sana.
Sasa hapa tajiri tunasemaje tajiri yangu?
Mizuka kama yote yani.
Tunasemaje tajiri yangu?
Da, sasa hapa cha kufanya hapa.
Ndio.
Na jinsi mwanangu, si msela.
Abida tu afungue.
Eh, afungue tu.
Eh, kwa sababu
Fungua mwenyewe tu mwanangu, mwana ujione, unaruhusiwa mwanangu.
ila kwa sababu umekataa udada ule.
Ya. Mwanangu, hiyo ofisi yako mwanangu.
Mnachuma hiyo.
Najua Zompa mambo yako najua wewe.
Ofisi yako hii mwanangu. Ah, uamini au?
Oya, mbona kama sielewelewi?
Hiyo ofisi yako hii.
Wako tajiri.
Hebu tuongee.
Ah, ameanza.
Ah, huyu bwana,
Mama na vikao mwanangu.
Dakika moja jamani, huyu ndugu yangu.
Ndio tuongee hapa. Ah, sogea huko.
baridi ongeni basi, sisi tunafikiria tunasubiri.
Eh, ambie mwanangu.
Kama kawaida jamaa kaza vikao kama kawaida.
Eh.
Anapenda vikao ndugu yangu.
Sio kama mwingine tena, wewe ndugu yangu. Kama nilivyokutana kule juu. Nilipata mimi sawa sawa kupata.
Eh.
Sasa fanya juu chini wewe chezesha.
Jamaa kashaanza kupuyanga, ameanza kupuyanga tayari.
Au sio?
Mapema.
Kana jinsi.
Usiwaze mwanangu. Unajua nini? Usiwaze. Wewe play kama utakosea mara moja mara mbili, kukosea mimi nitakikata.
Mapema kashaanza kupuyanga.
Ushanisoma. Kipindi cha kukosea nitakikata, acha
Wazompa, tumalize jambo.
sasa sinaongea napangana na mwanangu.
Tumalize jambo tutajiri.
Eh.
Naongea na ndugu yangu hapa.
Ah, umeona issue ya kifamilia inapokuwa ndio hivi sasa.
Lazima
Wanaanza kupeana ongo sasa.
hamna watu, lazima nipangane na mwanangu.
Tumalize bana jambo tajiri.
Wewe usiwaze Bea au vipi?
Fresh ndugu yangu.
Ondoke.
Eh bwana Bea, hii ofisi yako. Kama kawaida bwana, kwani hatuna msumari tutumbue.
Msumari. Msumari hapa.
Lazima kidogo tusikie pu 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 pu.
Hata hii inawezekana tu.
Jambo ya msumari tena.
Eh, weka utoboe.
Eh, chinja mwenyewe.
Gusa tu mwenyewe.
Watu kushikie tusikie tukapromoa vitu vyako juu. Taratibu kaka. Twende.
Ile kule tajiri hapa, hii hapa tajiri.
Oh, hili hapa hili.
Hii hapa tajiri.
Hili hapa taratibu.
Taratibu.
Ofisi yako hii kubwa hili.
Nakubali.
Mizinga hiyo. Mizinga.
Nakubali.
Mizinga inaita vizuri kwa tumalizie na hapa bwana.
Eh?
Hebu piga mzinga mwingine mwanangu.
Tajiri, Zombo napenda kusikia la watu wa Morogoro.
Gonga mizinga.
Vijana mambo yenu bwana.
Gonga mizinga. Huyo babako wewe inatosha, inatosha, inatosha.
Oh, sasa twende kwenye jambo tajiri yangu.
Bwana, jamani, umzigo kama nilivyoanza kuelezea kutokea kule jamani.
Ndio.
Mwanangu tukashafika eneo la tukio na mazingira ameshaona. Mwanangu unajisikiaje?
Bwana.
Ah, mazingira leo yanakuwa ya kwako mwanangu, wewe ndio bosi, wewe ndio kila kitu mwanangu. Brother yuko hapa. Process zote ameshazifuatia. Nasoma. Kila kitu kashaika sawa brother.
Jana na bro.
Wewe unachukua mazingira mwanangu. Unajisikiaje?
Bwana yaani mpaka dakika hii mimi siamini yani.
Ya wawili.
Zomba sikie kama michezo yako bwana, mimi siamini najua mpaka dakika hii.
Hii biashara subiri kwanza, hii biashara ushawahi kuplani kufanyaga labda?
Nishawahi kuplan ila sema da, kutokana na mazingira ya kipato ni kitu ambacho nilikuwa na plan kukifanya muda mrefu sana.
Hiki na kimekuwa.
Hiki hiki na
Ah, basi
Ah, mwanangu umetoboa. Sasa si wanao siwache mwanangu, wewe ushatoboa mwanangu.
hamna, siwezi nikawaacha wanangu.
Au sio?
Nikawaacha
Kwa mwanangu ndo kama hivyo. Na mimi nilielekezwa mwanangu.
Mimi nimeelekezwa bwana Clever, nani bwana Bea yule mwanao. Na mimi nishamgongea chata pale juu B Electronic, kuna bango kubwa pale nje B Electronic.
Electronic Imetulia.
Bea, chungulia hapo bango.
Wewe achungulie bango hapo.
Bango la kwako ile bango kubwa, umeona? Naona yaani kile ndio kwamba ofisi ya kwako, umeamini? Umeamini? Umeamini?
Umeamini.
Alikuwa haamini kama ofisi ya kwako.
Umepewa jina umewekewa.
Juu hapo.
Ofisi umepewa jina umewekewa.
Ofisi umepewa ya kwako, mjina ndo kama wewe mjina mkuu. Mkubwa sasa unataka ukifanya mwanangu kitu kidogo tu, sogea kwa hapa. Hapa ndo tunakamilisha jambo. Brothers, umeelekezwa kila kitu bwana. Wewe unajua anatakiwa afanye nini au sio?
Eh.
Na huyu ndo anayekabidhi funguo. Ina maana hapa yeye jambo likishaenda kama vile anakabidhi funguo brother.
Ah, fresh.
Kwa so lazima ni kwamba wewe bwana ili jambo bwana alokufanyia ni shemeji yetu.
Ndio.
Alokufanyia ili jambo ni shemeji yetu kama ilivyo ada.
Ndio pamoto hapo.
Bea, naomba unielewe mwanangu, unielewe, familia unielewe.
Pamoto hapo.
Kama nilivyokuelekeza. Alofanya ili jambo ni shemeji. Umeona bwana?
Ndio, ndio.
Yeye anaomba tu umtaje mbele ya kamera pale kwamba bwana fulani.
Ila kwa Bea hapo sio pamoto.
Kwa Bea sio kwa moto, anatoboa.
Japo panakuwaga pamoto hapo.
Bwana fulani.
Ila kwa Bea sio pamoto.
Jamani, alofanya ili jambo hapa ni shemeji yetu kwa bwana Bea, na anachokihitaji yeye ni hii video tu tumtumie aone kama kweli bwana jambo sisi tumlifanya na tumemkabidhi mshikaji.
Na bwana Bea akiwa ametaja jina.
Ya, kwa kinachofuatia hapa sasa hivi ni mshikaji tu anataja jina la bidada ambaye amefanya hili jambo ambaye ndio shemeji yetu.
Amshukuru.
Amshukuru basi jambo liishe.
Ile statement inasemaje bwana? Pa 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 asante ile fulani.
Kwamba bwana asante sana
mpenzi wangu
kwa zawadi hii, mpenzi wangu fulani nini, utajie jina lake, imeisha shughuli. Mwanangu Bea, mimi nakuamini bwana.
Na hiyo imeisha, ila ndugu yangu.
Imeisha. Mimi ndugu yako Bea, sikatai.
Sawa, okay.
Na jambo kama tulivyoongea.
Ah, hiyo imeisha basi.
Kwa uko tayari mwanangu tutajia jina?
Ah, niko tayari.
Uko tayari?
Yes.
Sasa Zeroki mbona kaa mbali Zeroki?
Zeroki,
Zeroki mbona kaa mbali? Wewe ndugu yangu tokea Morogoro ujue.
Angalia redio kutoka na redio Bea tena na begi.
Huyu ana furaha sana, anaweza akadondosha maspika, ana furaha sana huyu.
Eh.
Jamani, tunakwenda kusikiliza jina jamani la bibi ambaye amefanya hili jambo na ndio.
Ndio.
Hapo amesema tukitoka hapa tunaenda kupali huko. Bibi ameahidi tunaenda kupali.
Mama
mama jina tukamalizie mpati mbele.
Bea, maliza.
Mimi naona mambo yasiwe mengi
Mambo Bea maliza.
Mambo yasiwe mengi nasema. Mambo lazima mambo yasiwe
Bea maliza, Bea maliza.
Mimi nachokubali mwanangu anajiamini, yani ana confidence ya kutosha.
Bea maliza tajiri.
Bea. Twende, let's go. 1 2 3. Subiri kwanza kabla hujataja. Umkasi mnaomba. Naomba mkasi. Bwana mkasi wa wapi ndugu yangu? Weka mbali bwana. Mimi nimekaa karibu kashika mkasi mtu. Ya chini ya mambo nyinyi.
Wewe unaona Bea.
Bwana eh. Anaweza kafurahi sana. Unajua mtu anaweza kana furaha furahi kabisa akafanya akakutoa macho. Umeona?
Ili tuondoke
Tunarudia hapo tuondoke.
Moja.
Nani?
Ah, mimi naona hamna mwingine. Huyu itakuwa Madam Feti.
Madam Feti!
Madam Feti umetisha.
Madam Feti. Madam Feti umetisha. Madam Feti oya kapoa. Kapoa.
Madam Feti.
Feti.
Kwa heshima yako Kwa heshima yako Kwa heshima yako
Kwa heshima. Feti kwa heshima. Kamheshimisha muuni. Feti amemheshimisha muuni.
Madam kwa heshima yako.
Ah, Feti anajua kutoa. Kwa hiyo ni Madam Feti.
Huyu Madam Feti, yes.
Sasa uzuri wake jamani, mimi mwenyewe madam jina yake sijatajiwa. Kwa hiyo nimeshangilia. Mimi mwenyewe sijatajiwa jina la madam. Lakini kwa maelezo mwanetu anasema Madam Feti.
Feti.
Kwa hiyo hapa kinachofuatia ni tupate nini? Tu prove.
Tu prove hapo
Ni Feti na hakuna mwingine.
Hamna mwingine.
Jambo lishaisha.
Hakuna mwingine.
Hamna mwingine.
Kwa hapa kinachofuatia bwana Blaza tuna prove. Au wewe mwanangu jina unalijua mwanangu. Jina lake.
Bana
Hata wewe jina hajui, Blaza ashangilia. Wewe unatutisha Blaza. Blaza mbona una vibe unatutisha? Au wewe unajua jina Blaza?
Mimi
Au unajua jina? Blaza jina. Hakuna Blaza. Hakuna nikafanya Sema nini mwanetu anatoboa. Ngoja tupige simu bwana.
Piga simu mwanangu.
Tuhakikishe bwana. Hapa tumeambiwa Madam Feti na hakuna mwingine mwanangu, tutoe nafasi ya upendeleo.
Hamna mwingine.
Madam Feti. Madam Feti yuko pande zipi kwanza?
Ehe.
Anatokea wapi Madam Feti?
Mhm.
Madam Feti yuko London.
Hela ipo.
Ndio maana.
Hela ipo. Hela ipo Eh, Zompa hela ipo hapo.
Ndio maana. Ila mwanangu umeenda mbali mpaka London mwanangu. Watu kitoka hapa inabidi tupe siri ya mafanikio kafikaje Uingereza?
Tulikuwa kwenye party, tulikuwa kwenye hiyo party.
Kwenye party atatueleza, atatueleza simu.
Party Hiyo party kwa tunaenda nini kufanya?
Ya mimi naomba Mungu jamani jamani.
Mimi sitaki kulala leo.
Jamani nyamazeni.
Zompa.
Nyamazeni. Nyamazeni. Nyamazeni.
Ndio.
Mzigo unaita jamani.
Kila mtu asali kwa imani yake.
Subhanallah kwa imani.
Kila mtu asali kwa imani yake. Kila tajiri sali tajiri.
Halo? Hello madam.
Halo.
Habari?
Jambo. Salama za kwako?
Safi bwana, samahani tumechelewa sana kukurudia kutokana na mambo kidogo yalikuwa yako mengi.
Eh.
Lakini hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana tupo katika ofisi na ameshaiona tayari na tupo hapa katika process za kumkabidhi na mshikaji wa vitu vya TRA kashaleta na hapa ameshatutajia, ameshafanikiwa kufanya nani kipengele chetu tayari.
Ah, amesema amefurahi eh?
Amefurahi na ameshatutajia jina tayari.
Ah, yeye lazima nitakuwa ni mimi tu. Amesema ni nani?
Bwana amesema zawadi hii imetoka kwa Madam Feti kutokea London.
Ah. Subhanallah. Yaani akasema Madam Feti?
Madam Feti kutokea London.
Yaani huyu mwanaume ni mshenzi kumbe kiasi hicho eh?
Aya.
Hebu mpe simu.
Aya.
Anakusikia?
Wewe Madam Feti ndo nani?
Hello baby.
Eh?
Hao sio kuwasikiliza, hao siwasikilize. Hem subiri kwanza. Hem subiri.
Niache bwana.
Tunaongea.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Bea, Kwa hiyo amekosea au umekwaje?
Bea, tulia kwanza.
Bea tulia, tunaongea mwanangu.
Tuongee.
Tulia Bea.
Tuongee
Sawa. Madam, Subiri basi Bea, tunaongea.
Subiri kwanza. Mpe mweke aongee.
Nasema hivi anataka kuongea na wewe usipasue simu mwanangu. Naam?
Chukua hivyo vitu niletee mimi.
Eh?
Hana adabu.
Sheni basi.
Eh?
Sikia.
Eh.
Sitaki kuongea naye kitu chochote. Hana adabu. Mwambie apate
Kwa hiyo yani subiri Bea, subiri kwanza Bea.
Subiri kwanza.
Kwamba duka tukabidhi tusikabidhi. Ah, sawa sawa basi sawa. Tusikabidhi. Ah, Bea, Bea tulia bwana Bea. Bea eh. Bwana Bea, wasikia? Msimtoe kwa nguvu. Wasikia? Msimtoe kwa nguvu, wasikia? Bea, Bea, Bea. Sikia mwanangu. Ah, Bea, Bea. No, wasikia? No, bwana mtapata faida, wasikia? Mtapata faida. Oya Zeroki. Bea, Bea acha hizo. Bea. Bea. Wewe familia, wewe familia. Wewe familia. Njoo, njoo ndani tuongee, njoo ndani tuongee. Sikia. Sasa ndo mambo gani mwanangu tunasema mambo vitu mwanangu? Sasa mambo gani mwanangu unakuvunja vitu Bea? Wewe familia tunaongea tunaweka sawa mwanangu. Mimi ningekutonya mwanangu ila mwenye jina sijatajiwa mzee wangu.
Wewe umezingua tu.
Mwanangu ile hasira anafanya hivi rafiki
Wewe labda mpigie simu ongea naye kama vipi mwanangu. Kama vile mpigie simu ongea naye mwanangu. Lakini ungesema kitu tumaindi sisi hapa mwanangu nakuona feli, ushansoma.
Sasa tunakosa lolote.
Hapa mwanangu nakuona feli, ushaona? Sio yeye tumeelekezwa, umeona? Au unasemaje blaza? Wewe jina ulitajiwa bro. Si hapo wote jina tulikuwa hatujui. Ushansoma, sio jina wote tulikuwa hatujui. Umeona Bea? Si hatuna chochote kwa sababu sisi tulikuwa hatujui chochote mwanangu.
Sio swala basi. Afute video hizo.
Ah, sasa subiri kwa vile wanafuta. Vile wanafuta. Ndio wanasemaje Bea? Mimi mwanangu nikiwa najua.
Oh, afute video. Mimi mchongo mzima ushaharibika sasa.
Anafuta.
Mimi afute
Sasa vile wanafuta. Kaa sikia kwanza, sikiza kwanza.
Video afute.
Ah, vile wanafuta. Video wanafuta Bea, Bea. Bea, Bea, sikia, wa Bea.
Ah, sio kweli.
Bea, Bea, bwana Bea. Wewe familia mwanangu usiumizane bwana.
Video afute.
Ah, sio kweli
Anafuta video, anafuta. Anafuta kaa kwanza, anafuta wewe Bea. Bea, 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 bana acha hizo. Wasikia Bea, bwana tutavunja vitu mwanangu kutoka dukani.
Tulia basi mwanangu la.
Bea acha hizo basi mwanangu. Oa, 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 acha hizo mwanangu Bea, Bea.
Oa, mwanangu futa video mwanangu. Futa video mwanangu.
Anafuta.
Niamini mimi, mimi nafuta, subiri mimi nafuta. Mimi nafuta.
Afute video basi.
Eh?
Afute video.
Ufute. Sikia, sikia Bea, oa.
Hizi sio mwanangu. Bea, bea, wewe mwanangu ujue, wewe Bea.
Kukoromea wala nini mwanangu?
Wewe mwanangu asikia tunaongea na kisabea, wewe familia, acha hizo.
Kuangalia
Acha hizo.
Kaa kaa. Umezingua mwenyewe.
Acha hizo.
Haya mambo gani haya?
Sasa mwanangu tumaindi sisi wanao, tumaindi.
Mimi si ndio nimekabidhiwa. Mimi si ndo nimekabidhiwa. Kwa hiyo mimi tunaweza tukaongea naye tu fresh weka.
Mimi video siwezi nikaposti mwanangu Bea, mimi mwanangu na mimi uniamini mwanangu.
Mimi
Sasa ukisema ulete hizo hapo nakuwa na feli. Sasa soma mwanangu. Wewe brother,
Bwana tuongee tuombe msamaha sasa unaenda tunafuja. Sasa fujo inasaidia.
Eh, fujo inasaidia nini mwanangu? Video ifutwe. Fujo inasaidia nini sasa mwanangu? Mimi video hapo mimi si post.
Mwanangu wewe umezingua kishenzi.
Wa begi ili hapa mwanangu. Taongea ah bea bea bea. Bea acha hizo bea. Sio hivyo mwanangu. Da. Wa sasa mwache huyo mwanangu. Da. Wa mchukue mchukue mchukue. Da, wa kazi ya lawama ujue hii mwanangu. Kazi ya lawama rudi hivi. Hajavunja mwanangu, wewe mwangalia mwanangu. Hajavunja. Eh? Kuna nini mwanangu blaza?
Hapa kuna redio hapa.
Ah. Oya. Oya, mimi sirudi huku mwanangu. Hebu angalia vitu viko salama kweli mwanangu? Viko salama vitu vao?
Fresh amevunja tu hizi hapa.
Eh?
Hizi hapa ndogo. Sasa angeangusha hii hapa kubwa.
Hapa sasa.
Singekuwaje?
Ah, wambao shughuli utaka kuingia mdudu jamani. Dakika za jioni shughuli. Da, hasa mwanangu angegusa hizi mwanangu singekosea lawama mwanangu. Mimi yule mwanangu asikia bro, hiyo mimi mwanangu na mimi ningemuelekeza. Ningemuelekeza kila kitu ya kutokana na nini? Mimi sijajua yule sister hajanitajia jina.
Ah, ndio hivyo.
Na sasa mimi nimejaribu kumwambia sister, mimi siwezi nikamwambia nitajie tu jina mimi kama mimi ndo niwe nalijua. Kanso. Kanambia hamna Zompa yule rafiki yako kwa sababu mimi simemwona kwenye video yako.
Kwa ni mwanao kabisa.
Yule mimi mwanangu.
Kabisa kabisa.
Mwanangu nafanya naye harakati kibao mwanangu. Huyo hapa anakuja. Ah, hamna ngoja. Oa. Oa. Ah, mimi sijakusinia. Mimi sijakusnitch.
Video nikiona popote nimepost.
Si post.
Yaani nikiona popote nimepost.
Si post.
Anakuambia mwanangu
Si post mwanangu. Bebea mimi si post.
Baya kinoma.
Mimi si post mwanangu. Wewe imeisha mwanangu kwa amani. Ya, nasikia tunazungumza ndo mwanangu. Mimi ningekuwa najua ningekuchana mbona mwanangu.
Kwa kijinga.
Ah, bea. Bea, bea, unazingua, bea, bea. Bea. Isiyo, ah, bea, isiyo, ah, bea, bea, unafeel. Ah, wasikia, oya, ah, sikia, mkaushie, mkaushie. Mwanangu hizo sio hizo.
Gani unatuletea wewe?
Sasa mambo gani anatuletea kitoto mwanangu? Cheki mwanangu.
Isa ya kwake nani? Kuja kuongeza sawa mwanangu
Mwanangu bwana anazingua mwanangu eti mpaka anavunja vitu rafiki yangu. Basi kuna usalama huko?
Ah, jamaa anazingua.
Ah. Isa yako mwanangu?
Saa kwake.
Ya kwake? Ah.
Hiyo.
Sasa imekatika mikanda saa yenyewe. Yaani mwanangu da.
Kanayo,
Mwanangu tunaishi na fair. Ah. Yaani mwanangu tunaishi na fair afa atuletea usela mwanangu. Hamisi rudi hivi mwanangu. Rudi hivi Hamisi. Yaani mwanangu tunaishi na fair mwanangu anatuchukulia hivi mwanangu. Na tena bado ungekuwa uvo kuwepo zero. Yaani bora uvo kuwepo mwanangu. Ile shughuli ingekuwa ngumu kinoma. Kaondoka kaenda hivi na boda.
Sasa atakuja kuvunja TV.
Kama ni mwanao mpigie simu kabisa.
Au kama Tufunge tuondoke.
Hawezi akaja. Ya tufungwe. Mambo yashakuwa magumu tufunge. Ama inabidi tufunge tuondoke mwanangu.
Hapa inabidi tufunge tuondoke. Kwa sababu mimi funguo kila kitu sinazo mimi.
Sasa sikia wewe wasiliana na bidada kwa sababu kasema tusitoe chochote.
Eh, fresh.
Wao wasiliana naye, yeye ndo atakayejua na kitu gani kifanyike. Shansoma.
Fresh.
Maana aliniambia hata kama kifeli nye fungeni tu mazingira, mimi nitajua nafanyaje mwenyewe. Kama atamleta mtu mwingine anajua. Akumlea tumemlea, afu mwisho wa siku mimi mwanangu Bea, unajua nini? Ah, oa. Hizo kweli la wanangu, mimi kazi kwangu imekuwa ya moto mwanangu, huwezi amini mimi yule mwanangu kinoma hii lawama. Hii basi. Sikia, hii lawama. Video ni posti ni ziposti.
Yaani
angekuwa anataka hivyo bora angekuja kwa heri. Ameshakuja kwa shati
na posti. Tukamata sijui inakuwaje sisi
Sasa mimi siwezi kutishwa na mtu wa kiume mwenzangu rafiki yangu. Tunaposti
Da, ila ile familia wanangu.
Familia ni hapa. Haya, sisi tunaangalia kazi.
Oa mwanangu Bea, nisamee mwanangu, mimi sijakusnitch. Ila hii kazi mwanangu. Wavunja mimi sikia blaza, tufunge goli. Funga goli tu nani? Tuondoke.